Unaifi.
Usiguze funguo
Haya, finya hapo mara mbili daktari.
hapa.
Mara mbili hivi. Ah, very nice. Naweza guza gari?
Ngoja kidogo kwanza nitoe hiyo
Siamini hata funguo ziko hapa leo. Unajua mambo mengine ni ya kushangaza kuzo.
Wow.
dawa. Na kijana, usizoe kutumika vibaya.
Hata funguo. Na kweli
Umetumika vibaya. Wewe ni kijana mzuri nikikuangalia. Nimekuona kutoka mbali.
Sikujua kuna ubaya. Unajua mimi nilipewa tu kazi na jamaa, hata huyo jamaa simjui.
Nimekuona toka mbali, wewe ni kijana mzuri, lakini usitumike vibaya. Usikubali kutumika vibaya tena. Kwa hivyo kuna dawa iko hapa.
kama walikuwa na kanyonga kanyonga wakiwa kwa maneno.
Iko hapa kazi. Sijui kama mnakumbuka kuna chupa ambayo ilikuwa na maji
Ehe.
Na 20 bob.
wakati ule na shilingi 20.
Kabisa.
Daktari Namwanga.
Daktari Namwaga.
Na hii ni kazi ndogo sana kwangu, hata nashindwa Kiboko ameshindwa aje na hii kazi kidogo kama hii.
Asante.
Unaona vile imeshikanishwa hivi?
Kutoanisha ni kumfungua.
Nataka nitoanishe nikate hiyo kamba ya huku na huku.
Ndio.
Nianze kumfungua kwanza.
Okay.
Unaona hizi manyama amefungwa, hii ni magonjwa.
Ehe.
Hii ni magonjwa ambayo alikuwa anawekewa.
Okay.
Tufungue.
Ndio.
Mshikilie, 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 mshikilie. Daktari Namwanga.
Daktari Namwaga.
Na hii ni kazi ndogo sana kwangu, hata nashindwa Kiboko ameshindwa aje na hii kazi kidogo kama hii.
Asante.
Unaona vile imeshikanishwa hivi?
Kutoanisha ni kumfungua.
Nataka nitoanishe nikate hiyo kamba ya huku na huku.
Ndio.
Nianze kumfungua kwanza.
Okay.
Unaona hizi manyama amefungwa, hii ni magonjwa.
Ehe.
Hii ni magonjwa ambayo alikuwa anawekewa.
Okay.
Tufungue.
Ndio.
Mshikilie, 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 mshikilie.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, nikiwa nimelalia gari langu hivi, hakuna kitu kuzuri inanifurahisha by the way.
Kabisa. Uone venye nimejishikilia hapa. Nasikia poa kaka kingine venye nimejishikilia kwanza. Na by then nilikwambia hapa hatutoki. Hapa hata ili tulale hapa hatutoki.
Ndio.
Hapana.
Mpaka ufungue ufike.
Ile maneno tumejionea hatutoki hapa daktari. Leo ndio ile siku. Ile.
Kuzo, you really deserve my love.
Yeah.
Na by the way, you're a good person. Na I'll just tell you this for every day, bro.
Yeah.
You've really helped me so much.
Very.
Na daktari pia wewe. Haki sijui nitakulipa vipi, lakini nashukuru sana.
Mimi unajua sipigi kelele.
Ndio.
Kazi yangu yenyewe inapiga kelele. Na natumai mnaona vile hii kelele ya kazi vile inapigwa.
Ina shout.
Kabisa.
Ina shout kabisa. Ndio. Mimi sipendi kujigamba au niseme BCD. Napenda kazi yangu yenyewe ijigambe. Yenyewe iongee.
I sound.
Kabisa.
Hata kazi zingine Kiboko mahali anashindwa na nimekuwa nikienda nikimsaidia. Hata yeye ananiamini kabisa. Akishindwa tu ananipigia simu, hapa nimelemewa hapa na pale, mimi ndio huyo nimekimbia. Hata akiwa Western naenda, akiwa wapi mimi nakimbia naenda.
Wow. So mimi nashukuru sana daktari kwa moyo mzuri, na kwa kweli kitu ambacho umenifurahisha, unasaidia mtu akiwa popote pale, hata akiwa Marekani, akiwa Germany, akiwa sijui Western hapo vile umesema, yani popote pale unasaidia mtu. Ni kitu ambacho kwa kweli mimi daktari kinanifurahisha. Kando na hivyo, mimi mwenyewe am the living testimony by the way.
Yeah.
So Kuzo, I mean nimefurahia sana.
By the way, si pia daktari tunaweza enda naye home.
Of course.
Tupange daktari utupeleke home sababu venye tumekuona saa hizi, imagine nimekuamini tu. Lakini nauliza wale watu wakituona kutakuwaje? Na venye walisema tu ni mtu mzima, sijui nini story kaa hizo. Sasa hapa lazima daktari utukinge. Juu kule we kulikuwa kubaya.
Lakini daktari, najua naamini daktari sana, nishaamini daktari.
Yeah.
Hata kama nimefanya kazi na yeye muda kidogo, nimemwamini kabisa. Nimeamini kazi yake. So daktari, naomba sana utupe mwelekeo kwanza kabisa kabla.
Mimi nitaweza kukinga na ile ambayo kitu imetusimamisha hapa, huyo kijana ambaye alikuwa amepotea na funguo yako, yule ambaye alikuwa na hii gari, nimeweza kumvuta. Hata hii tunaongea ongea anakuja saa hii, muda wowote kutoka sasa mtamuona hapa akuja na funguo ya gari. Najua bado furaha haijakuwa furaha kabisa kama hujaingia kwa gari lako uone linaenda.
Ni kweli.
Kweli kweli.
Hapa tu hivi karibuni tu, dakika kidogo tu utamuona ako hapa.
By the way, hatujui kaa kuna mambo imefanyiwa. So funguo ndiyo itatuambia kaa gari iko sawa. Juu hatuwezi elewa venye iko.
Lakini daktari, kwa kweli, si daktari umeniambia gari iko sawa, kuna vitu ambavyo walifanya ndo at least maybe hata likiibiwa likipelekwa popote pale lifichwe, wasijulikane kama ni wao.
Kuna kitu ambayo iko hapa na hiyo kitu nataka niitoe wakati funguo inafika hapa. Na nimewaambia
Ndio huyo daktari ama ni nani?
vile nimewaambia Si nimewaambia atafika hapa muda wote.
Ndio huyo ama ni nani? Ni aje?
Wewe kijana, wewe ni nani?
Poa sana, mnafanya nini hapa?
Na wewe unafanya nini hapa?
Mimi nilikuwa tu natembea tu, nilikuwa tu shughuli zangu.
Oh, unatembea tu.
Sina mambo.
Na si uende basi kama unatembea, unatembea wapi hapa?
Sasa kwa nini
Ninaenda lakini hata pia nyinyi nashangaa mnafanya.
Haujui mahali unatembea? Haujui mahali unafaa utembee? Unatembea hapa aje?
tena unajishughulisha,
Ni barabara tu.
So upite uende.
alafu kuzo anajishughulisha na mambo zetu, sisi tuko kwa mambo zetu, si hata tukujui.
Mbona umesimama hapa?
Nyinyi mnafanya nini?
Mbona amesimama hapa?
Okay, wewe unanijua?
Unajua hata mimi nimekuwa tu curious tu, mnafanya nini?
Wewe unanijua?
Mimi siwajui, hakuna mwenye najua hapa.
Alafu
Haya, si uende basi.
Sasa umesimama hapa unafanya nini kama hutujui?
Hata nyinyi si ndio nashangaa mnafanya nini?
wewe enda zako, wacha sisi tuendelee na shughuli zetu, tuko na ma stress zetu please.
Na unaangalia angalia hii gari nini?
Na admire naona gari inakaa
Daktari ndio huyu?
Ni huyu.
vizuri.
Ni huyu, unaona anakaa amechanganyikiwa.
Huyu ni sikia venye amesema kuzo ati ana admire. Hebu akwambie tu venye amesema.
Gari ni nzuri, si unajua hata nyinyi nashangaa.
Enda.
Sijaona kama umeendesha, sijaona.
Si uende unaadhimaya gari ni yako.
Unajua ukiona kitu kizuri unaamua ujifurahishe macho.
Sasa furahisha macho ukienda.
Na nyinyi mnafanyaje?
Kama kweli
Mnafanya nini?
tunafanyaje? Wewe anauliza swali gani kusema kweli?
By the way, huyu jamaa amenishangaza.
Unaona wewe kama ulikuwa unasema unataka kuenda na ulikuwa kweli unaenda, ni
Nashangaa hadi.
Enda tu zako.
nini unafanya nini hapa?
Sijatosheleza macho.
Haya, umetosheka sasa.
So ninasema ina take time. Unajua pia
Unaona watu wanatosheka wakienda.
acha macho itosheke vizuri kwanza ndio.
Kijana, ile gari unalijua?
Mimi sijui, nimeiona tu kwa barabara tu.
Huyu jamaa ni kaa ako na siri fulani. Ama oe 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 oe, ama uko na siri fulani bwana.
Sina mengi, nimeiona tu kwa barabara.
Ah, daktari ashajua kila kitu. Hana siri.
Mimi
Siri gani?
Ndio, sababu huwezi kaa hapo hivi ukituzunguka.
unajua, mimi najua kila kitu.
Huyu jamaa anatuzunguka
Siri gani?
Si nimewaambia kuna mtu anakuja hapa na nimemvuta.
kutuzunguka tu. Na ni kweli, ni kweli.
Ajielewi hata vile ako hapa, ajielewi.
Sasa mtu anakuja, si kuna watu wengi kwa barabara, watu gani?
Inaweza kuwa ni huyu.
Si nyinyi ndio watu nimewapata.
Daktari tuambie basi.
Si tunaweza kuwa ni huyu daktari. Daktari ashasema ni huyu. So,
Basi.
Huyu nini amefanya nini? Huyu nani? Huyu mnajua mko nyinyi?
Haya, enda. Enda, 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 enda basi.
Basi enda zako.
Unajua kijana,
Enda, enda.
Tuna.
sitaki tuende kwa maneno mengi.
Guza hii ni maneno.
Sitaki tuende kwa maneno mengi. Nataka tumalize hii jambo saa hizi.
Huyu jamaa anatuzunguka.
Uende kwenda.
Jambo gani? Unajua sasa nimewapata hapa. Si mnamaliza nyinyi?
Uko na funguo hii gari?
Malizeni mimi. Mi gari hata sijui. Mimi naona gari na admire gari, nitakuwa je niko na funguo yake?
Haujui hii gari? Haujui hii gari?
Mimi sijui gari yake.
Unasema hujui hii gari?
Ndio hiyo.
Unasema hujui gari bado?
Ongea sasa tuko hapa.
Gari mimi nimeona gari kwa barabara kama wewe tu.
Ongea.
Unaona hujui hii gari bado? Hiyo funguo ya hii gari iko wapi?
Funguo gani sasa?
Funguo ya hii gari iko wapi? Kijana, unajua unaleta kiburi.
Okay, na gari naijua, gari naijua.
Ona kiburi huyu.
Mpe dozi nyingine daktari, naona kama hii dozi iko chini kidogo.
Ningefanya.
Hii dozi iko sawa ama niongeze kidogo?
Ninaijua hata vile mmeuliza funguo niko nayo.
Ongeza kabisa.
Funguo iko.
Na mbona ulikuwa unakataa?
Ulikuwa umenyamaza.
Mbona ulikuwa unakataa?
Hata sijui kwa nini.
Unajua kijana, wewe ni kijana mzuri, lakini ile unatumika vibaya.
Unajua
Ongeza dozi daktari.
okay,
Wacha kutumika vibaya. Hiyo 5,000 ulipewa imeweza kusaidia mahali?
Hakuna time.
Unajua mimi nilipewa na jamaa fulani akanipatia kazi mimi. Mimi nikaamua tu nifanye tu, alinipatia 5,000 niende nikapeleke gari mahali.
Mbona ulikuwa unakataa hujui hii gari hauna funguo? Mbona ulikuwa unakataa?
Unasema ni kuadmire.
Hata sijui kwa sababu hata sijui nimejipata hapa aje.
Una admire gari. Kumbe ulikuwa na siri fulani, tuna admire tu.
Unajua mimi hata sijui nimewapata tu. Ni sijui ni shetani mgani tu mimi nimebidi nimejipata hapa.
Sasa umejua kwa nini umejipata hapa?
So umekuwa ukiendesha hii gari?
Nadhani nimejua sasa, nimejua tu.
Hebu tuambie umekuwa ukiendesha?
Umejua nini?
Nimeendesha hata ni gari mzuri sana. Nimeiendesha
Hebu leta ufunguo.
Kwa hivyo ni kitu tumekaa nayo.
hata kuna wali ndio hii funguo hata.
Daktari, shika kwanza ufunguo.
Funguo ndio hiyo.
Mbona ulikuwa unakataa hujui hauna hii funguo?
Sijui ni shetani upi tu amenipata tu.
Daktari,
Kuzo unasikia
Mbona ulikuwa
Imebidi tu niseme tu ukweli.
unaweza endesha gari kidogo nisikie kama ndio hiyo?
Kuzo amekuwa akiendesha.
ngoja kwanza, kuna kitu ambayo iliwekwa kwa hii gari
Kuzo acha kwanza.
Kitu gani?
ambayo nafaa kutoa.
Kitu gani? Kwa sababu mimi sikupewa kitu na sikuweka kitu.
Huyu ni kijana mzuri, hajui kitu kama iliwekwa hapo. Yeye alitumika vibaya.
Mimi tu nilipewa gari nikaambiwa nipeleke gari msituni niitupe huko tu.
Na wakati mwingine pia usitumike vibaya.
Na mbona umerudisha hapa leo asubuhi?
Hata niliamua tu ni vile nilipewa tu gari nikaambiwa nirushe mahali, nikaamua tu nifanye hivyo tu. Unajua ukipewa kazi unafanya kazi.
Oh, kwa hivyo ulitumwa na huyo
Nilitumwa na jamaa fulani hata simjui vizuri.
Ulirusha mahali wapi? Ulirusha mahali kwa supermarket, kwa barabara, kwa mto?
Nilienda nikairusha kwa msitu. Mimi niliambiwa niende niirushe huko kwa msitu.
then leo ukaitoa kwa msitu ukaleta hapa.
Hivyo tu. Nikaamua tu niiweke hapo tu hivyo. Mimi nafanya tu vile nilielekezwa tu na hiyo jamaa.
Jana uko na maneno.
Sikuwa na mengi.
Kuna kitu najua.
Ah, ako sawa, anaeleza vizuri daktari, si ni kweli?
Sasa.
Hata simjui kwa ukweli.
Yeye hajui kitu yoyote.
So ni kutumwa tu.
Hajui kama kuna dawa iko hapo kama nini, yeye alitumika vibaya.
Daktari, naomba nionyeshe dawa tafadhali.
Yeye alitumika vibaya, so kwa hivyo yeye hana makosa kabisa. Kwa hivyo kuna kitu kijana, nataka unionyeshe hii yako, huwa unafinya wapi?
Maana hujamwadhibu sana. Kuna hivi.
Usiguze funguo
Haya, finya hapo mara mbili daktari.
hapa.
Mara mbili hivi. Ah, very nice.
Siamini.
Naweza guza gari?
Ngoja kidogo kwanza nitoe hii.
Siamini hata funguo ziko hapa leo. Unajua mambo mengine ni ya kushangaza kuzo.
Nitoe hiyo dawa hapa.
Wow.
Na kijana, usizoe kutumika vibaya.
Hata funguo. Na kweli.
Sawa.
Umetumika vibaya. Wewe ni kijana mzuri nikikuangalia.
Sikujua kuna ubaya.
Nimekuona kutoka mbali.
Unajua mimi nilipewa tu kazi na jamaa, hata huyo jamaa simjui.
Nimekuona toka mbali, wewe ni kijana mzuri, lakini usitumike vibaya, usikubali kutumika vibaya tena. Kwa hivyo kuna dawa iko hapa.
Kama walikuwa na kanyonga kanyonga wakiwa kwa maneno.
Iko hapa kai. Sijui kama mnakumbuka, kuna chupa ambayo ilikuwa na maji
Ehe.
Na 20 bob.
wakati ule na shilingi 20.
Kabisa, ile maji ulimwaga.
Kuna chupa ilikuwa na maji. Hiyo chupa ya maji, kuna maji ingine iliwekwa kwa haka kakaratasi. Hiyo maji hata ukiona mikono yangu iko na maji maji. Natumai unaona vizuri, iko na maji maji. Sasa hiyo maji pia ilikuwa imewekwa hapa. Vile ulikuwa umefungiwa pesa huko, ulikuwa umefungiwa gari pia.
Aha.
Zote ulikuwa umefungwa. Na hata huyu pia alikuwa amefungwa akili asijue chochote ambacho kinaendelea.
Kuna chochote. Mimi sikuwa najua, hata ninaona na wewe. Mimi sikuwa najua kuna kitu, hata sikuona kitu.
Sasa kijana, umeamini sasa gari uko nayo kabisa.
Gari tuko nayo.
Mimi nataka niendeshe kidogo, naweza kuuza ufunguo?
Sasa nataka kukabidhi sasa ufunguo,
Wow.
Tuone.
ufungue uone.
Kuzo ingia ndani.
Uwi, yo yo ya. Bo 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 bomba.
Kutoka ile siku ya kwanza.
Uwi, bom bomba.
Safari imekuwa.
Mambo fresh barida bazi pale. Omusan, I'm the Omusan, I'm the new Omusan in town. Wacha nifungue mpaka kitu inaitwa Mosunroof. Eh? Hello. Hello.
Yaani mambo iko huko.
Kijana, sasa umefurahi, nataka sasa usonge paka pale uone
Hello. Kidogo daktari.
Mambo iko huko.
kama gari inasonga vizuri.
Hebu fungua light nione.
Oh, eh?
Mpe nafasi tafadhali.
Weka ma light bwana.
Lights iko sawa?
Bado.
Eh.
Chomoa, chomoa. Enyewe.
Unasikia aje?
Ati ndio unaendesha tena?
Ah, ah, ah. Eh, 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 eh.
Aki hata siamini.
Hii ni kazi ya daktari.
Hii ilikuwa imeenda. Nakwambia daktari na mwaga mwenyewe.
Ngali kali kabisa basi. Unaonaje basi hapo? Wow, hii gari ni nzuri. Hello. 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 By the way, I'm very happy. Wacha rudisha nipaki kwanza tumalize kazi, daktari amalize kazi. Daktari.
Weka kando kidogo.
Hii gari iko safi kabisa hii.
Kuzo ni wewe. Ni wewe. Hata siamini.
Eish. Wah. Lakini gari nao ni chafu sana. Kwani hii gari walikuwa wameiweka wapi?
Enyewe.
Kwa msitu?
Ilikuwa kwa msitu ndio maana unaona imejaa matope hivi, eh?
Na kweli ndio hiyo bwana.
Ile maji ambayo ilikuwa hii ni maji kwa hapa, hii ni ya bahari. Na hii bado naenda kutupa vile nilifanya ile ingine, ndio hii naenda kufanya vile vile. Na hakuna kitu jambo ambalo litawahi kufanyikia kwa maisha yako tena. Gari tumefungua, ile ya pesa uliona tulifungua, na bado sasa kitu imebaki kufunguliwa ni nyumba.
Na gari. Oh, wow. Yaani kusema kweli hii gari nilikuwa nimeweka gari full tank. Sasa hii hata mafuta iko nayo ni kidogo sana. Eh? Iko na mafuta nusu.
Huyu kijana ameitoa mbali sana.
Unasikia huyu kijana ameendesha endesha sababu lazima angetoa kwa kichaka ndio alete hapa hivi.
Gari ilikuwa full tank.
Nimetupa kwa kichaka mbali. Sasa unajua mimi nilifuata maagizo, nilipewa kazi na nikalipwa 5,000, nikafanya tu kile niliambiwa.
Kweli?
Sasa daktari, mimi nataka huyo jamaa akuje hadi hapa atuambie ni mbona anafanyia kijana mwingine hivyo, huyo mzee ambaye ni ango yetu.
Yes.
By the way, I don't feel good kumuita ango. Daktari, mimi nashukuru sana kwa kazi yako.
Yaani anatumia hata vijana wengine hii maneno.
Na so unasema wewe ni mtetezi wa kila mtu ambaye anakuwa na shida.
Mimi ni mtetezi wa kila mtu ambaye ako na shida. Shida yoyote ile, mimi sibagui shida uko nayo gani na uko wapi. Shida yoyote ambayo uko nayo, unasumbuliwa na maroho, umeibiwa ama umefanya mambo yako haiendi vizuri, mimi nitakuja nikuweze kufungua, na bado ukiwa mbali bado nitakufungua bado.
Wow. Mimi sina mengi ya kusema, by the way, I'm really happy for everything.
Yeah.
Unaweza kati hiyo ni tusubiri huyo ango akuje atuelezee kwa nini anafanya hivyo, si ndio?
Tunagoja. Kwanza tunagojea anko. Anko mzito leo uko sawa bwana.
Ay, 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 I'm very happy by the way.
Hata siamini umeendesha.
Ay, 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 ay. Kati hiyo kamera bro.